Huduma za kijamii nchini Venezuela zimeendelea kutetereka, watu wakilazimika kutembea umbali mrefu wakiwa na taa za kandili wakitafuta maji ya kufuatia mzozo wa kisiasa uliosababisha mdororo wa kiuchumi nchini humo. Tupate taarifa kamili.
Wananchi wanalazimika kusafiri hadi mlima El Avila unaozunguka mji wa Caracas ambako ndiko hupata maji ya kufanya shughuli zao za msingi kama kufua, kuosha vyombo na baadaye kujaza maji katika kila chombo walichonacho na kurejea nyumbani ambako mabomba katika nyumba zao ni makavu kutokana na ukosefu wa umeme kwa ajili ya pampu za maji. Tunalazimika kuchota maji katika mazingira ambayo ni wazi si salama, lakini hatuna chaguo, amesema mmoja wa wananchi wa Venezuela. Misululu ni mirefu inayowafanya watu kutumia muda mrefu kusubiri walau kuyapata maji hayo. Wakati huo huo, rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametangaza siku 30 za kulidhibiti tatizo la umeme. Kauli hii inakuja siku chache baada ya serikali kutangaza kupunguza siku za kazi huku shule zikiendelea kufungwa kutokana na machafuko ya kisiasa nchini humo.
Estamos concentrados. En primer lugar, yo concentrado en reponer, recuperar, reconstruir todo lo que se ha dañado con estos golpes eléctricos y en restituir de manera paulatina en un régimen autoadministrado de carga, restituir el servicio eléctrico a nuestro pueblo.
Tuko makini na niko makini kuhakikisha kila kitu kinarejea katika hali ya kawaida kutokana na machafuko haya. Taratibu tutafanya hivyo kwa kutumia utawala huu kurejesha umeme na huduma nyingine za kijamii kwa watu wetu.
Kumekuwa na mfululizo wa maandamano, watu wenye hasira ya kukosa huduma za kijamii wakifunga barabara kudai huduma hizo. Faraja Sendegea, Azam News.